Shalom. Ni kipindi cha saa ya kushindana. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Joshua Chris, ninayekuletea kipindi hiki katika siku ya leo tena. Tunamshukuru sana Mungu kutupa siku mpya, na siku zote mimi na wewe tuelewe neno la Mungu linasema hii ni siku ambayo Mungu ameifanya na ametupa neema ya kuiona tena, na wazo la Mungu ni ili tufurahi ndani yake. Maandiko yanasema Mungu anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya kutupa mema na mafanikio katika kila siku anayotupa. Mtoto wa Mungu, pale unaponisikiliza, ninapenda niendelee kukukumbusha kwa nini saa ya kushindana. Elewa siku zote, siku huwa inaanza saa 6 kuelekea saa 7. Hapo ndio siku yako inapoanza. Saa la kwanza la kila siku unayopewa na Bwana ni saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Sasa napenda uelewe usiku huo wa saa 6 mpaka saa 7, fahamu kwamba pale ndio waovu wanafanya vitu vingi vya kuwatesa watu ndani ya siku husika. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, hakuna kitu kinatokea chenyewe, wala hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Elewa, kila kinachotokea chini ya jua kinasababishwa kutokea. Vilio ulivyolia ndani ya siku fulani, mateso uliyopitia, uelewe yaliandaliwa. Sasa ni saa ngapi ufalme wa giza unaandaa mateso hayo, unaandaa vilio hivyo, unawaandalia watu magumu ndani ya siku husika. Uelewe ni pale siku inapoanza. Na ndio maana saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, hilo ni saa moja la muhimu sana wewe kuomba, na maombi sio mengine, ni maombi ya kushindana. Neno la Mungu ambalo hilo ndio nguzo yetu katika kipindi cha saa ya kushindana ni Ayubu sura yake ni ya 38. Ayubu 38 mstari wa 12 na wa 13. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku yako ilipoanza? Ishu hapa ni tangu siku yako ilipoanza. Na siku inaanza muda gani? Inaanza saa 6 mpaka saa 7. Hili ndilo saa la kwanza la mwanzo wa siku yenye masaa 24 uliopewa na Mungu wako. Mstari wa 13 anasema, yapate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali na hiyo siku. Waovu na yale ya uovu yaliyowekwa ndani ya siku hiyo yakung'utwe na yawe mbali, yale ya mateso, yale ya maumivu yakung'utwe na yawe mbali na hiyo siku. Sasa maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hosea sura yake ni ile ya 4 mstari wa 6, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kuwa wameyakosa maarifa. Mtu wa Mungu nielewe, haya ni kati ya maarifa ambayo watu wa Mungu wengi wameyakosa, na kule kuyakosa maarifa haya, shetani amekutumia kuwaweka kwenye mateso na mihangaiko mingi kwenye maisha yao. Elewa, saa 6 mpaka saa 7 usiku, hapa ndio siku yako inapoanza. Na Ayubu 38 12 mpaka 13, neno la Mungu linataka ufanye vitu, uamuru vitu pale, na uhakikishe muovu na waovu wameiachia hiyo siku yako, na ndipo peke yake utaona mema na baraka ndani ya siku husika. Ndipo peke yake utaona ukishinda na kufanikisha mengi uliyopanga ndani ya siku ile. Lakini wengi hawajafahamu, na kwa kule kutofahamu shetani ameendelea kuwatesa na kuingiza uharibifu mwingi ndani ya siku walizopewa na Mungu. Elewa, ni saa la kushindana, saa 6 mpaka saa 7 usiku. Maandiko yanasema kwenye Efeso sura ya 6 mstari wake wa 12a, kushindana kwetu sisi. Paulo mtume anasema kushindana kwetu sisi.
Sio kushindana kwa wapagani, ni kushindana kwetu sisi watu wa Mungu. Hivyo Paulo anakubali ya kwamba tunayo mashindano, na kama ninavyokuambia siku zote, mtoto wa Mungu, ni wanawake na wanaume wenye utayari wa kushindana siku yao inapoanza, ndio peke yao wataona wakiishi mema na baraka nyingi ndani ya siku waliopewa na Bwana. Hivyo leo tena tunakutana katika kile kipindi chetu cha sala kushindana, na leo tutashindana na nini? Leo tunashindana na nini? Ni lazima uharibu waovu wanaokuingizia nguvu inayoharibu uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Elewa kwamba siku inapoanza saa 6 mpaka saa 7, kile waovu huwa wanafanya kwenye maisha ya watu, huwa wanawaingizia watu nguvu fulani kwa namna za kiroho, wanawaingizia watu nguvu fulani kwa namna ya kimwili pia, nguvu inayowafanya watu wale washindwe kufanya maamuzi sahihi ndani ya siku waliopewa na Bwana. Ninapenda mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama mahali ulipo, uelewe kinachosababisha mtu aone hatua mpya kwenye maisha yake, kinachosababisha mtu aone kubarikiwa, ajawe na mema kwenye maisha yake, pamoja na vitu vingine vyote, lakini uwezo wa kufanya maamuzi sahihi unaamua mtu atakuwa na maisha ya namna gani. Ninapenda uelewe maisha unayoyaishi sasa na vyote unavyovipitia sasa ni matokeo ya maamuzi uliyoyafanya siku moja. Vile maisha ya mtu yalivyo leo ni matokeo ya maamuzi aliyoyafanya jana, na vile maisha ya mtu yatakavyokuwa kesho ni matokeo ya maamuzi anayoyafanya leo. Shule ya maamuzi imekuwa tatizo kubwa kwa watu wengi. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, si peke yake kuomba. No, baada ya kuomba mbingu zitakutaka uwe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi sana, na kwa kadiri unafanya maamuzi sahihi, yale maamuzi unayoyafanya leo ndiyo yanayosababisha wakati ujao uwe na maisha fulani. Vilio ambavyo watu wengi wanalia leo ni kwa sababu ya kule walikoamua jana, vile walivyoamua jana, walikosea maamuzi, na kule kukosea maamuzi kumewaweka kwenye mateso na vilio wanavyolia leo. Sasa mtu wa Mungu, napenda uelewe, maandiko yanaonyesha wakati wa usiku, wakati wa usiku. Na mimi nataka uwe mwangalifu sana na usiku unaoanzisha siku yako, yaani saa 6 usiku mpaka saa 7. Elewa, waovu kwa namna za kiroho na kwa namna za mwilini wataingiza nguvu fulani kwako, na ile nguvu ya kishetani, ile nguvu ya kipepo itakufanya ndani ya siku ile ufanye maamuzi mabaya sana. Na kwa kadiri unafanya maamuzi mabaya, ndio kwa kadiri unajiweka kwenye mateso. Kwa kadiri unafanya maamuzi mabaya katika siku hiyo, ndio unajiweka kwenye mateso na vilio katika siku zako zinazokuja. Elewa, waovu huwa wanawaingizia watu nguvu fulani, nguvu inayowafanya watu hawa wakosee maamuzi. Wanafanya maamuzi mabaya, na haya maamuzi yanawafanya wapitie vilio, kushindwa na mateso mengi katika siku zao zinazokuja. Elewa mtoto wa Mungu, kinachoamua ni maamuzi unayoyafanya. Lakini maandiko yanatuonyesha wakati wa usiku. Elewa siri hizi za maombi, maombi ya kinabii ya kushindana. Wakati unapokuwa umelala, wakati wa usiku, waovu watakuingizia nguvu fulani, na ile nguvu ikiingizwa kwako, ile siku inapokuja unakuwa mtu wa kufanya maamuzi mabaya, na yale maamuzi mabaya unayoyafanya ndio yanayokusababisha sasa ujikute unaishi katika siku zenye taabu na vilio vingi. Waharibu waovu hao wanaokutafuta nyakati za usiku na kukuingizia nguvu, alafu unakosea maamuzi. Watu wanaofanikiwa duniani ni wanawake na wanaume ambao Mungu amewasaidia, na kwa sehemu kubwa wanafanya vyema sana maamuzi, wanaamua vizuri, na kwa kadiri wanaamua vizuri wanapiga hatua kwenye maisha yao. Lakini mimi nataka uelewe usiku, na hasa usiku wa siku yako inapoanza saa 6 mpaka saa 7, waovu watakutafuta sana ili wakuingizie nguvu fulani itakayokusababisha ufanye maamuzi mabaya. Mwanzo 19, Mwanzo 19, Mwanzo 19, sura yake ni ya Mwanzo 19 mstari wa 33 mpaka wa 35. Mwanzo 19 33 mpaka 35, neno la Mungu linasoma hivi. Mwanzo 19 33 mpaka pale 35. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Nataka uwe makini sana na lile neno usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe tena mvinyo saa ngapi? Usiku, ili na wewe ukaingie ulale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Nataka uwe makini sana na neno usiku, usiku ule. Na walipomnywesha mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Hii ni habari ya mabinti wa kuwazaa wawili wa Lutu. Lutu alikuwa na mabinti wawili wa kuwazaa, biological daughters, lakini shetani alishughulika nao siku hiyo, alishughulika nao siku hizo. Nataka uangalie kwa makini nini kilichotokea katika siku zile, hasa nyakati za usiku. Maandiko yanasema baba akiwa amelala, walijua namna walivyofanya, wakamnywesha mvinyo. Haikuwa mchana, ilikuwa usiku. Na walipomnywesha mvinyo, manake nguvu ya kuharibu maamuzi. Walipomnywesha ule mvinyo, Lutu akafanya maamuzi mabaya. Yaani yeye akaona ni sawa kulala na watoto wa kike, mabinti aliyowazaa mwenyewe. Lakini nataka uangalie kilichosababisha afanye kitendo kile ni nguvu aliyomuingizia, nguvu ya mvinyo. Lakini huu mvinyo uliingizwa usiku. Napenda uelewe mawakala wa giza ndicho wanachofanya. Kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, akaingiziwa nguvu, akafanya maamuzi mabaya siku ile, akalala na watoto wake wa kuwazaa, wote wakawa wajawazito na wakaenda kuzaa watoto baadaye. Elewa usiku ule, usiku ule. Kwa nini haikuwa mchana? Haikuwa mchana kwa sababu mimi nakwambia hivi ndivyo shetani anavyo operate. Wakati wa usiku watu wanaingiziwa nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Usifikiri ni rahisi. Usifikiri kulala ni kitu rahisi. Usifikiri usiku ni kitu rahisi kama unavyofikiri. Huu ndio wakati mawakala wa giza wanaoperate. Na moja ya kitu wanafanya ni kuwaingizia watu nguvu inayowafanya washindwe kufanya maamuzi sahihi, wafanye maamuzi mabaya, maamuzi yanayowaweka kwenye vilio na mateso mengi. Ninapenda uelewe, mtoto wa Mungu, wakati wa usiku, hasa hili ninaloliita sala kushindana, siku inapoanza, moja ya kitu mawakala wa giza huwa wanafanya sana kwa watu ili kuwavuruga ndani ya siku hiyo waliopewa na Mungu ni kuwaingizia nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Hivyo mtu anaishi ndani ya siku hiyo na anashindwa kufanya maamuzi mazuri. Maamuzi anayoyafanya yanamsababisha aingie kwenye kushindwa, aingie kwenye vilio, aingie kwenye kuchelewa. Mtu wa Mungu, ninataka uelewe, ni saa 6 kuelekea saa 7 sasa. Siku yako ndio imeanza. Asante kumheshimu Mungu na mtumishi wake, ukaamka na kuungana na mimi katika saa hii ya kushindana. Na leo tunashindana na nini? Leo tunashindana na wachawi hao. Leo tunashindana na waovu na mawakala wa giza hao ambao wanazunguka saa hii ya kwanza ya siku ili wawaingizie watu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Na ndipo pale watu wanafanya maamuzi ambayo yanawashusha badala ya kuwainua, yanawaweka kwenye aibu badala ya kuwaweka kwenye heshima, yanawapeleka kwenye kushindwa badala ya kushindwa, yanawaweka siku nyingi kwenye vilio, kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Hivyo ninataka ujitie nguvu ndani ya Bwana tunaposhindana katika saa hii ya kushindana. Na kama nilivyokuambia usiku wa leo, tunashindana na waovu, tunashindana na mawakala wa giza, waganga na washirikina wanaozunguka kwa namna za kiroho usiku huu, na wanafanya kazi moja kubwa, kuwaingizia watu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Pale ulipoanza kuomba nguvu ya kushinda, usisahau haya ni mashindano halisi katika ulimwengu wa roho. Haya ni mashindano halisi katika ulimwengu wa roho. Anza kuomba nguvu ya kushinda. Mwambie Bwana, weka juu yangu nguvu ya kushinda. Ninakwenda na ninaingia kushindana na mawakala wa giza. Hawataingiza ndani yangu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Hawataingiza nguvu hiyo ndani ya watoto wangu na familia yangu. Hawataingiza nguvu hiyo ndani ya viongozi wetu Tanzania na Afrika. Hawataingiza nguvu hiyo ya kufanya maamuzi mabaya ndani ya Watanzania. Omba nguvu ya kushindana nao katika ili sala kushindana. Rama kabasaka Yamarabo shablateta rima sakaba shablatesa ika shablateta rima kabrato sekete kabrato sekete. Jehova, asante kwa ajili ya maarifa haya. Umesema kwenye neno lako, watu wako siku zote wanaangamizwa wakiyakosa maarifa. Sisi unatupa maarifa, e Bwana, ni kwa kuwa hutaki tuangamie. Sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya maarifa uliyotupa ya kwamba nyakati za usiku hizi mawakala wa ufalme wa giza, watu wako wakiwa katika kulala, ndipo wanawaingizia nguvu ya kufanya maamuzi mabaya na kuwafanya watu kufanya maamuzi yanayoweka kwenye mateso na vilio. Basi Jehova, tuko tayari kushindana na waovu hao. Tuko tayari e Bwana kushindana na wachawi hao, lakini katika jina la Yesu tunakuomba e Jehova, ule upako wako wa kushindana na kushinda usiku wa leo uwe juu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunauliza zile nguvu zako e Bwana, tunauliza zile nguvu zako e Bwana, nguvu za kushindana na kushinda ziwe juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama shandara kata koposokoto rima kabrato sekete kabrato. Endelea kuomba pale ulipo, mtoto wa Bwana, mtu wa Mungu, endelea kuomba nguvu ya kushindana na mawakala wa giza wanaowaingizia watu kufanya maamuzi mabaya wakati wa usiku. Omba nguvu ya kushindana nao na kuwashinda. Rama kabrato sekete kabrate rima mama shandara bosa karabosh yamarabo shandara kete kete rima kabrato sekete kete. Tunauliza nguvu hizo Bwana, tunauliza mamlaka zako hizo za kushindana na waovu hawa, kushindana na mawakala wa giza hawa Wanaowaingizia watu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya na kuwaweka watu kwenye mateso. Hao mawakala wa giza wanaowaingizia watu nguvu ya maamuzi mabaya wakati wa usiku. Bwana, tupe upako wako, weka upako wako juu yetu, ule upako wako wa kuwashinda, Bwana, uwe juu ya maisha yetu usiku wa sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, pale ulipoomba nguvu ya kuwashinda mawakala wa giza hao. Rima mama masakatarekete yamaraboshandarekete tatatata rima kabratosekete kabratasekete rama kabratosekete kabratosekete rama shabratosekete kepesekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Sai mahali ulipo, anza kuwashusha, anza kuharibu wachawi na mawakala wa giza hao wanaotembea usiku wa sasa ili kuwaingizia watu wa familia yako waliojiandaa kukuingizia wewe, kuingizia Watanzania ile nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Pigana vita nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaharibu waganga hao, tunaharibu sai wachawi hao, mawakala wa ufalme wa giza wanaozunguka usiku wa leo ili kutafuta kuwaingizia watu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya na kuwaweka watu kwenye mateso. Tunapiga wachawi hawa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu. Enyi waovu, enyi wachawi mnaotembea usiku wa leo ili kuwaingizia watu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya na kuwaweka watu wa Mungu kwenye mateso, munaharibiwa kwa jina la Yesu. Enyi mawakala wa giza, munaharibiwa leo kwa jina la Yesu ali hai. Dondoka katika jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unashushwa leo, munaharibiwa leo katika jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mawakala wa ufalme wa giza wanaozunguka usiku wa leo ili kuharibu maamuzi ya watu wa Bwana, kuwafanya wafanye maamuzi mabaya na kuwaweka kwenye mateso, mawakala hao wa giza wanaharibiwa kwa jina la Yesu, wanadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabrata sekete, rima kabrata sekete, kabrata sekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribika, dondoka, haribika katika jina la Yesu. Ewe wakala wa giza unazunguka usiku leo ili kuharibu maamuzi ya watu wa Bwana, maamuzi ya watu wa familia yako, maamuzi ya Watanzania, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rimakarabo shandarekata, yamakarabo shandarekata, yamarabo shandarekata karabosh, rama mama mama mama, yamakarabo shandarekata, yamakarabo shandabratosekata, rimakarabo shandarekata, yamarabo shandarekata kabrata, yabratosekata kabrata sekata, rama kabrata sekata kabrata, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ali hai, munaharibiwa leo. Wachawi wa mtaa, wachawi kwenye ukoo na familia, munaozunguka ili kucheza na maamuzi ya watu, kuwaingizia nguvu ili wafanye maamuzi mabaya Enyi wachawi, mnadondoshwa kwa jina la Yesu, mnaharibiwa kwa moto. Ninawashusha leo kwa moto. Dondoka kwa moto, haribiwa kwa moto, dondoka kwa moto, haribiwa kwa moto. Karabosha ramakabratasakata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze, omba. Endelea kuomba. Karabosha ramakarabashandarakate, munaharibiwa leo katika jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu, omba, usikubali kuchoshwa. Haribu wachawi hao wanaosababisha maamuzi mabaya yafanyike. Omba, omba, omba. Rakabashandarakata yamarabashandarakata rekata yamarabashandarakata rekata. Ninashusha wachawi kwenye mtaa, mitaa wanaoishi watu. Ninashusha wachawi kwenye familia na koo wanaochezea maamuzi ya watu wa Bwana katika jina la Yesu ali hai. Haribika kwa jina la Yesu, dondoka leo kwa jina la Yesu. Enyi mawakala wa giza mnaowafanya watu wafanye maamuzi mabaya na kuwafanya waingie kwenye mateso, kuwasababisha waingie kwenye vilio, dondoka kwa jina la Yesu. Tunakataa usiku wa leo, hatutakosea maamuzi, hatutafanya maamuzi mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka leo, dondoka leo, haribiwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Munashushwa leo katika jina la Yesu ali hai. Ninawashusha leo, ninawatumia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Enyi waovu, enyi waganga mnaozunguka ili kuharibu maamuzi ya watu wa Mungu, maamuzi ya Watanzania, maamuzi wa viongozi wetu Tanzania, mnaharibiwa leo enyi waovu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dondoka, haribika, dondoka, haribika, dondoka, haribika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rima mama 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 oya makarabo shandareketa ya marabosha kata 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 rama kabratosa kata kata ya marabo shandarabata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Munaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rima karabosha rama kabratosa kata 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 Yamarabosh, Yamaraboshandarakataya Ramakabratosekete katika jina la Yesu. Hiyo mipango yenu, hiyo mikakati yenu ya kuharibu maamuzi ya watu wa Mungu wala haitafanikiwa. Dondoka mchawi wewe, dondoka mwovu wewe kwa jina la Yesu. Dondoka mwakala wa giza kwa jina la Yesu. Hautawapata watoto hao, hautawapata vijana hao, hautawapata wanaume hao, hautawapata wazee hao, hautachezea maamuzi yao. Ewe mchawi kutoka kuzimu, dondoka kwa jina la Yesu. Na uchawi wako unadondoka wewe na uganga wako, unadondoka wewe na uchawi wako. Endelea kuomba, dondosha waovu hao wanaotembea wakati wa usiku ili kuongezea watu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Shusha, waharibu waovu wao katika jina la Yesu. Ramakaraboshandareketa ramakapasekete ramakabratasekete kabratasekete ramakabratasekete. Endelea kuomba, haribu waovu hao, haribu waganga hao, haribu wachawi hao, usiwape nafasi. Endelea kuharibu wachawi wa mtaa, uchawi wa mitaa, wachawi wa mtaa Hawa wachawi wa mtaa unaokaa, wanaotembea nyakati za usiku ili kuharibu maamuzi ya watu, endelea kuwashusha. Enyi wachawi kwenye mtaa, mtaani naoishi, mtaa wanaoishi watu wa Mungu, mnaozunguka na kuchezea maamuzi, watu wakafanya maamuzi mabaya, dondoka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Enyi waovu wa mtaa, wachawi na mawakala wa giza, mnaowatesa watu wa mtaa huo, mnaowatesa watu wa mtaa huo, dondoka kwa moto, haribika kwa moto, dondoka kwa moto, haribika kwa moto. Shughulika na wachawi wa ukoo, wachawi ndani ya familia na ukoo, wanaoharibu maamuzi ya watu wa familia. Unawaona wanafamilia wote wanaamua vibaya, wengi wanaamua vibaya, wengi wanateseka kwa kuwa waliamua vibaya. Hebu shusha wachawi ndani ya ukoo na familia, wanaocheza na maamuzi ya watu wa familia, maamuzi ya watu wa ukoo, kwa jina la Yesu. Enyi waovu ndani ya koo ninazotoka, ukoo wa mtu huyu ninayeomba naye sasa, mnaochezea maamuzi ya watu wa familia, watu wa ukoo, dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Haribiwa leo katika jina la Yesu. Unadondoshwa leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Enyi waovu, mawakala wa giza ndani ya familia na ukoo, mnaofanya watu wafanye maamuzi mabaya na kuyaweka maisha yao kwenye mateso, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Mnang'olewa leo, mnaharibiwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Ramakarabashaka, haribu waovu Tanzania, haribu mawakala wa giza Tanzania, wanaoharibu maamuzi ya viongozi wetu, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, viongozi wetu wa kitaifa. Haribu hao wachawi wanaocheza na maamuzi ya viongozi wetu ili kuharibu na kuwafanya wafanye maamuzi mabaya katika jina la Yesu aliye hai. Enyi wachawi, enyi waovu mnaoshughulika na viongozi wetu na kuwafanya wafanye maamuzi mabaya, dondoka kwa jina la Yesu. Tunawapelekea moto leo, tunawapelekea moto leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakaraboshandarakata yamaraboshandarabata. Endelea kufanya vita na waovu wao wanaotembea nyakati za usiku na kucheza na maamuzi ya watu. Endelea kuomba. Ramakarabosh ramakabratosekatarakata katika jina la Yesu ali hai. Mabratoseketeketa ramakabratosekete. Endelea kuomba, usikubali wakuchoshe, usikubali wakumalize nguvu. Endelea kuomba, shusha waovu wao wanaochezea maamuzi. Ramakarabashekete rimakabratosekete, wanaoingiza nguvu itakao kuvuruga kufanya maamuzi. Shusha waovu wao, haribu waovu hao. Jesus, amen tena amen. Iharibu hiyo nguvu yao, anza kujifungua usiku wa leo. Omba, haribu nguvu ya kufanya maamuzi mabaya walioingiza ndani yako, hiyo nguvu ya kufanya maamuzi mabaya walioingiza ndani ya watoto wako, ndani ya ndugu zako, ndani ya watu wako, ndani ya Watanzania. Fanya vita na hiyo nguvu, iharibu hiyo nguvu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu yoyote waliofanikiwa kuingiza ndani yangu ili nifanye maamuzi mabaya yatakaonipeleka kwenye kushindwa, yatakaonipeleka kwenye majuto, yatakaonipeleka kwenye kushuka, ninapiga nguvu yao hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Ninaiharibu ndani yangu, ninaiharibu ndani ya watu wa Mungu hawa, ninaiharibu ndani ya familia yangu, naharibu ndani ya watoto wangu, ninaiharibu nguvu hiyo ndani ya Watanzania katika jina la Yesu.
Toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, haribika leo katika jina la Yesu ali hai. Nguvu yoyote ya kufanya maamuzi mabaya iliyoingizwa usiku wa leo na waovu ndani yangu, ninaiharibu leo nguvu hiyo katika jina la Yesu. Rama kabrata sekete, iharibu nguvu ikiwa amefanikiwa kuingiza ndani yako nguvu ya kufanya maamuzi mabaya, iharibu nguvu hiyo. Karabosha rama katarabataya rima kabrata sekete, kwa jina la Yesu ali hai, toka vunjika, toka haribika, toka haribika. Hiyo nguvu ndani yako iliyoingizwa na waovu ili kufanya maamuzi mabaya inaharibiwa kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya waovu iliyoingizwa ndani ya wanafamilia yako, endelea kuharibu sahihi. Usiruhusu wanafamilia yako wakafanya maamuzi mabaya, maamuzi ambayo yatawashusha wala sio kuwainua. Haribu hiyo nguvu iliyoingizwa ndani yao, ndani ya mtu wako huyo wa karibu, ndani ya mtoto wako. Haribu ile nguvu iliyoingizwa ndani yake, nguvu ya kufanya maamuzi mabaya katika jina la Yesu ali hai. Nguvu yoyote iliyopelekwa na waovu usiku wa leo, iliyoingizwa ndani yao, ile nguvu ya kufanya maamuzi mabaya inaharibiwa leo katika jina la Yesu ali hai. Ramakaraboshandarekete Yabarabosh, Yamaraboshandareketa, Yamaraboshandareketa rabata, kwa jina la Yesu ali hai. Nguvu yoyote iliyoingizwa na mawakala wa giza ndani ya mwanafamilia yoyote ili kumfanya afanye maamuzi mabaya, ile nguvu ndani yake inaharibiwa kwa jina la Yesu, inatolewa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu, inatolewa ndani yake kwa jina la Yesu. Toka ng'oka, toka ng'oka, toka haribika, achia mwana familia huyo kwa jina la Yesu. Ninamtenga na nguvu hiyo, ninamtenga na nguvu ya uharibifu hiyo, ninamtenga na nguvu ya maamuzi mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rima mama karabosha Yamarabosh, Rimakaraboshandareketa, Yamaraboshandareketaya, Ramakaraboshandareketa, Yamaraboshandareketa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninapiga nguvu ya kishetani hiyo katika jina la Yesu. Rimakabratoseketa, Yamaraboshandareketa, Yamaraboshandareketa rabataya, haribika kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mwana familia huyo katika jina la Yesu ali hai, achia maisha yake kwa jina la Yesu ali hai. Iharibu hiyo nguvu ndani ya Watanzania, haribu nguvu ya maamuzi mabaya ndani ya Watanzania iliyoingizwa usiku wa leo kwa jina la Yesu ali hai. Nguvu yoyote iliyoingizwa ndani ya Watanzania inayowafanya waamue vibaya na kuharibu maisha yao, inapigwa leo nguvu hiyo, inaharibiwa leo nguvu hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakaraboshandareketa, yamaraboshandareketa reketa. Katika saa ya kushindana, tunashindana na nguvu ya huyo katika jina la Yesu ali hai. Tunashindana na nguvu ya huyo, nguvu ya waovu, nguvu ya waganga ya kufanya maamuzi mabaya inaharibiwa leo katika jina la Yesu, inashushwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramamamamama oyamakaraboshandareketa yamarabosha katareketa Shakatarakata yamarapashakata kabratasekata yamarapashandarakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimakarabashandarakata yamarapashandarakatarakata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ile nguvu ndani ya viongozi wa Tanzania iliyoingizwa na waganga, iliyoingizwa na wachawi, ili kuwafanya viongozi wetu wakosee maamuzi, wakosee maamuzi, wakosee maamuzi. Ile nguvu ya mashetani, nguvu ya waovu, nguvu ya waganga na wachawi iliyoingizwa ndani ya viongozi wetu inaharibiwa leo, inaharibiwa leo. Ile nguvu ya kufanya maamuzi mabaya inatolewa ndani yao, inatolewa ndani yao, inatolewa ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, haribu hiyo nguvu iliyoingizwa ili kufanya maamuzi mabaya. Omba, omba, omba. Rima mama karaboshaka ramasakatareke pesekete rima kabratasekete pesekete rima kabratasekete. Endelea kuomba, endelea kuomba, haribu nguvu iliyoingizwa ili kusababisha kufanya maamuzi mabaya. Iharibu ndani yako, iharibu ndani ya wanafamilia, itoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Amen tena amen. Mahali ulipo, jifunike kwa damu ya Yesu ili wafanye washindwe kukuingizia nguvu ya kufanya maamuzi mabaya. Jifunike kwa damu ya ulinzi, damu ya Yesu. Funika watoto wako, funika wanafamilia yako, funika ndugu zako wale, funika viongozi wetu wa taifa hili, walinde kwa damu ya Yesu. Karaposha rama karaposha kata, ninajifunika kwa damu ya Yesu, wala waovu hamtafanikiwa kuingiza nguvu ya kufanya maamuzi mabaya ndani yako. Ninajilinda kwa damu ya Yesu, ninajifunika kwa damu ya Yesu. Sahihi ya Bwana, ninafunika ndugu zangu na watu wa familia yangu kwa damu ya Yesu, wala waovu hawatapata nafasi ya kuingiza nguvu yao ya kufanya maamuzi mabaya. Ninawafunika kwa damu ya Yesu watu wa familia, ninawafunika kwa damu ya Yesu watu wa Jehova wanaoomba nami sahihi, ninawafunika kwa damu ya Yesu, walindwe na wawe salama. Ufalme wa giza na mawakala wake wasifanikiwe kuingiza hiyo nguvu yao ya kufanya maamuzi mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Jehova Mungu mwema, tunawalinda wa Tanzania, tunawalinda wa Tanzania kwa kuwafunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu iwalinde wa Tanzania Bwana, usiku wa leo, siku inapoanza, damu ya Yesu iwalinde na wakafanye maamuzi sahihi, na wakafanye maamuzi sahihi. Tunawalinda kwa damu ya Yesu viongozi wetu Tanzania, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mitaa, viongozi wa mkoa na viongozi wa kitaifa, tunawalinda kwa damu ya Yesu. Shetani asifanikiwe kuwaingizia nguvu ya Bwana, nguvu ya kukosea maamuzi. Wamelindwa viongozi wetu kwa damu ya Yesu. Ramakaraboshandareketa yamarapota karaboshakata rimakabratasekata ramakabratasekata yamaraboshandarabataya rimakabratasekata. Amen tena amen. Asante mtu wa Mungu kuomba na mimi usiku huu, lakini mahali pale ulipo ninataka utamke matamko haya. Pale ulipo utatamka pamoja nami matamko haya. Sema leo kwa jina la Yesu, mwovu yoyote mahali pa wazi na mahali pa siri anayetembea usiku wa leo ili kuwaingizia watu nguvu ya maamuzi mabaya, popote alipo adondoke, adondoke, adondoke kwa jina la Yesu. Amen tena amen. Ninataka utamke tena leo Kwa jina la Yesu aliye hai, nguvu yoyote ya maamuzi mabaya iliyoingizwa ndani yangu, ninatamka leo haitashinda, haitashinda. Nguvu yoyote ya maamuzi mabaya iliyoingizwa ndani ya watu wa familia yangu haitasimama na wala haitafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu yoyote iliyoingizwa ndani ya Watanzania ili kufanya maamuzi mabaya na baadaye waingie kwenye mateso, ninatamka usiku wa leo nguvu hiyo haitasimama, haitasimama, haitasimama katika jina la Yesu ali hai. Endelea kutamka, sema leo katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya maamuzi mabaya iliyoingizwa ndani ya viongozi wetu Tanzania, viongozi wa mtaa, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, viongozi wa kitaifa, hiyo nguvu tunatamka haitashinda, haitafanikiwa na haitakaa ndani ya viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Umeshinda mtu wa Mungu. Ni maombi ya kushindana katika saa ya kushindana. Umeshinda. Inua sauti yako pale ulipo, anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana ukijitamkia, nitafanya maamuzi sahihi, nitafanya maamuzi sahihi, nitafanya maamuzi sahihi. Watu wangu watafanya maamuzi sahihi, watu wangu watafanya maamuzi sahihi, Watanzania watafanya maamuzi sahihi, Watanzania watafanya maamuzi sahihi, viongozi wetu Tanzania watafanya maamuzi sahihi. Endelea kumshukuru Bwana huku unatamka maneno hayo, huku unatamka maneno hayo, huku unatamka maneno hayo. Endelea kuomba huku unatamka maneno hayo. Amen tena amen. Pale ulipo kwa kumheshimu Mungu usiku huu, inua mikono yako yote miwili juu, alafu sema, E Jehova, katika jina la Yesu, niingizie nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe, ikiwa kuna nguvu ya kufanya maamuzi mabaya kutoka ufalme wa giza, uelewe ipo nguvu ya kufanya maamuzi sahihi kutoka ufalme wa Mungu wetu. Omba basi sahihi, Mungu akuingizie nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ingiza ndani ya watu wako nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Ingiza ndani yangu Jehova nguvu ya kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninawaombea watu hawa sahihi. Ingiza ndani yao nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Ingiza ndani ya Watanzania nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Ingiza ndani ya watu wa familia zetu ile nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Mungu, kwa namna ya tofauti tunaomba usiku wa leo, ingiza nguvu ya kufanya maamuzi sahihi ndani ya viongozi wetu, viongozi wa mtaa, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa na viongozi wetu wa kitaifa. Waingizie Bwana nguvu ya kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Pe Yesu makofi pale ulipo. Asante kwa kuomba pamoja nami usiku huu. Ilikuwa ni saa ya kushindana, saa ya kushindana katika hiki kipindi cha saa ya kushindana. Mungu akubariki sana, na ninaleta habari njema kwako kwa maarifa uliyopata. Wewe umeshinda, wewe umeshinda. Asante kuungana na mimi katika maombi haya. Mungu wangu akutunze na akupe mema mengi. Ni kipindi kinachoendelea.
Kila siku saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Ninaomba wajulishe na watu wengine ili kwa pamoja tuwe katika maombi haya. Mungu wangu akubariki, akupe mema mengi. Tukutane wakati kama huu kesho. Bye bye.